Utajua mwenyewe mimi napata humo ndani utajua mwenyewe.
Tulia.
Mimi simu sikupi. Upo? Kalete hela nakupa simu yako. Kama ulikuwa hujui mimi mtaa mzima unanijua Mwajuma ni nani.
Sikiliza Kimwaju bwana. Eh? Hiyo sio sifa ya kutangazia mtaa kwamba kila mtu anakufahamu. Hiyo ni sifa mbovu sana. Nisikilize. Sikilize Kimwaju. Mimi natoka hapa naenda kutafuta maokoto. Hela yako mimi nikiipata moja kwa moja nakuja hapa kukupa. Wewe ningie simu yangu mimi nifanye michakato ya hela bwana.
Naijua baba, mimi sio wa kukopwa. Kama ulizani mimi wa kukopwa imekula kwako baba. Kafate hela na kuja kukupa simu yako. Kwanza humu ndani simu haipo. Kwa hiyo unajichosha tu kuongea. Naomba uondoke. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Alafu sikia, naomba kalili, hii namba ni chafu. Ukiona popote nikipita kushoto pita kulia. Ona mwanzo ana kesho kwa kutafuta hela. We mwanaume mzima unafanya starehe ndio utafute hela. We vipi wewe? Nenda babu.
Basi Mwajuma mwache. Mtu mwenyewe hajiwezi huyo. Kesho tutamuona hapa mnacheka na kupika na kupakua. Alafu kwa nini unakuwa katili kwa wanaume? Mtu amekuja zake kukupa burudani, unamkazia kama hujawahi kukosa.
Sio kwangu mimi Viola. Hiyo ni kwako wewe. Kwangu mimi ukishanitumia tu hamna cha kukosa.
Shida yako umeufanya mwili wako ndo duka lako. Unadhani utaishije bila kupewa hela? Badilika, fanya mapenzi starehe na sio biashara.
Alokuambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo, dundo una mitihani.
Shemeji, naona leo umeamka mapema mwenyewe. Ah, shemeji, mimi nimeona maugomvi yetu tuyamalize. Haina haja ya kugombana gombana.
Ah, mi wala sina neno. Alafu mi wala sina shida yoyote na wewe.
Basi kama ndio hivyo letu moja. Kwa sababu nimegundua hapa ni kwa kaka yako na mimi ni shemeji yako.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, acha nikakuandalie chai shemeji yangu.
Sawa.
Mbona amebadilika haraka hivi? Na hii chai anayokwenda kuiandaa itakuwa na usalama kweli? Hapana. Hapa ni pa kutumia akili sana.
Na sharti la tatu, unatakiwa uende ukafanye tendo la ndoa na shemeji yako.
Sikia ndugu yangu, mimi ili jambo sijalifanya kwa ubaya. Unajua? So mimi nimekaa nimefikiri. Nikawaza, nikasema sasa ikiwa huyu yupo hapa na likija kumtokea tatizo, wewe ungenielewa?
Bwana Mjeshi, duniani hapa waaminifu ni wachache sana. Na ndio maana hata mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini punda afe aliyakuwa mzigo kaufikisha? Mimi Mkuti yule ni mdogo wangu, changu chake, chake changu. Kwa hayo uliyozungumza hapa kuna kitu cha kujifunza. Nilichojifunza ni kwamba chuki haijengi. Labda nikuhakikishie kwamba mimi kuanzia sasa hivi Mkuti hatakuja tena kulala kwako. Na hii nataka nikudhihirishie kwamba mimi Tembo siwezi kushindwa mkonga wangu.
Labda hapo Madebe hujanielewa. Mimi ili jambo nimelifanya, sijalifanya kwa ubaya. Sijalifanya kwa ubaya kabisa.
Sawa. Ila nikukumbushe, maisha haya ukiyachezea unachapwa. Na mpambanaji wa kweli huwa akimbii ulingoni.
Tuachane na hayo. Jana kwenye taarifa habari nimesikia taarifa fulani hivi mkoani huko. Kuna jamaa amemchinja mke wake. Akamchinja na mchepuko wa mkewe. Kisa nini? Amekuja kugundua kwamba ile mimba sio yake. Sasa nikaona huyu anaendaje kwenye kesi ya kijingajinga namna hii? Si mpuuzi kabisa huyu. Kwa sababu wanawake wako wengi.
Singeachana naye tu kabisa huko. Angeachana naye, angeoa mtu mwingine tu. Wanawake kibao tu, unaoa mwanamke mwingine basi.
Bwana Mjeshi, nikwambie kitu kimoja. Unajua kuua ni dhambi, lakini bado imani hizo hizo zinatushauri sisi tuue vitani. Wewe hujui uchungu wa mke. Unajua ukioa unaingia kwenye vita. Wewe hujui uchungu wa mke. Na sio huyo tu, kama ningekuwa mimi, hilo jambo linatokea mimi, yaani naanza kumchinja huo mchepuko, kisha namchinja yule mwanamke, namchinja na mtoto mwenyewe. Tena kama itanipendeza najiua na mimi, ili tuende mbinguni huko ndio tukahukumu vizuri kesi ya aina hii. Hapa duniani tutadanganyana.
Ah, baadaye bwana.
Haya. Mke anauma bwana. Bwana Mjeshi vipi? Oh, uone.
Ah, bwana Po. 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 Kaka.
Mjeshi.
Hey. Naona mausingizi yamekuwa mengi sana.
Bwana. Karibu bwana.
Mimi bwana, ndugu yangu, kila muda navurugwa kichwa changu.
Nini tena?
Kila nikijaribu kuizuia roho yangu nashindwa kabisa. Sitamani kupoteza mtoto wangu.
Bwana Momba, hebu nisikilize. Nisikilize Bwana Momba Mjeshi. Mimi ninachokuambia bwana kabisa, haya mambo achana nayo. Acha kabisa haya mambo.
Ingekuwa rahisi, mbona ningejaribu kuachana na hiyo habari? Lakini kila nikijaribu kusema niache, nashindwa. Po, naomba unisaidie kwamba jinsi gani nitampata mtoto wangu.
Mimi usinihusishe kwenye hilo jambo. Tena nikwambie kabisa mapema, mimi sipo upande wako. Kama kuna jambo lolote baya linaweza likatokea, mimi nipo upande wa Madebe. Yule ni mke wa mtu bwana Mjeshi.
Umeamua kunisaliti, si ndio? Eh? Mimi najua wewe ni rafiki yangu na mimi ndio niliokuunganisha na Madebe. Leo hii unakaa upande wa Madebe.
Bwana Mjeshi, kwenye hili swala la kuharibu amani mimi sipo pamoja na wewe. Sipo pamoja na wewe kabisa.
Sawa.
Shakwambia.
Sawa. Sawa. Si umenikataa? Eh? Nitajaribu kujua mimi mwenyewe napambanaje na hii vita.
Mjeshi, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hicho unachokitafuta utakipata. Hicho unachokitafuta utakipata, na mimi sipo pamoja na wewe. Yule ni mke wa mtu bwana Mjeshi.
Wewe si umekataa kunisaidia? Eh? Si umekataa kunisaidia wewe? Naomba utulie. Mimi ndo nitajua jinsi gani napambana na hii vita. Hayo ni maamuzi yangu. Naomba uje leo.
Mjeshi, unafanya tofauti na tulivyokubaliana. Hayo ni maamuzi yangu. Wewe subiri kwanza nijifungue salama afu mtoto wako utampata.
Nimeshindwa kuvumilia. Naona kabisa ukijifungua Madebe akijua mimi basi sitopata huyu mtoto.
Kwa nini isiwe rahisi wakati mimi ndo mama? Nitamwambia tu Madebe kuwa huyu mtoto sio wa kwako. Akubali akatae.
Ah, sasa utajua wewe. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
La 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 li la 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 oh.
Wewe Mjeshi. Wewe Mjeshi.
Hey, ile dundo mekitwa naisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni, tatizo dundo la
Kumbe hujaondoka.
Sijatoka. Kwa hiyo kumbe hii mimba sio ya kakangu.
Mkuti, tafadhali usije ukatoa siri hii. Naomba ficha siri hii kaka yako asijue.
Kwa hiyo nahisi kabisa unaweza ukaniziba mdomo.
Niambie chochote kile, niko tayari kukufanyia. Ili mradi tu usimwambie kaka yako.
Hadi hapa mimi siwezi kumwambia chochote kile. Ila nachotaka humu ndani amani iwepo.
Sawa. Wewe umeshindwa kunionyesha wanaume wako, mimi nitakuonyesha wanamke wangu.
Haya ameshaisha hapa. Hakuna tena mambo ya kuoneshana wanaume wanawake. Hakuna.
Asante sana Mkuti, ila siamini.
Amini.
Kama unataka niamini, ufanye vile ninavyotaka.
Nataka nini?